Naam, karibu katika habari za michezo na burudani. Jina langu naitwa Ahmed Salum. Serikali imempongeza mshambuliaji wa kimataifa wa klabu ya TP Mazembe Mbwana Samatta kwa kufanikiwa kunyakua tuzo ya mchezaji bora wa Afrika kwa wachezaji wanaocheza soka ndani ya Afrika. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye amesema ushindi huo si ushindi wa Samatta peke yake bali ni wa Tanzania wote, na njia pekee ya kuulinda ushindi huo ni kutoa kina Samatta wengi. Taarifa zaidi na Oscar Urasa.
2016 ni siku itakayokumbukwa sana na Watanzania, hasa wapenzi wa soka, baada ya mshambuliaji wa kimataifa wa Taifa Stars anayechezea klabu ya soka ya TP Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Mbwana Samatta kutangazwa kuwa mshindi wa tuzo ya mchezaji bora wa Afrika kwa wachezaji wanaocheza soka la ndani ya bara hili. Serikali imempongeza Samatta kwa mafanikio aliyoyapata na kuahidi kumpatia heshima ya kutosha pamoja na mapokezi kabambe.
Sema ushindi wa Samatta ni ushindi wa Watanzania, sio ushindi wa kwake peke yake. Amelipa heshima taifa letu, na kama tulivyoona haijawahi kutokea katika historia ya nchi yetu. Kwa hiyo ameonyesha kwamba inawezekana, na sisi kama wizara na kama serikali tunaichukulia hii kama changamoto ya kulinda heshima hii ambayo Mbwana Samatta ametupa, na namna ya kuilinda ni kuhakikisha wanapatikana kina Mbwana Samatta wengi zaidi.
Lakini waziri akawa na neno kwa upande wa vilabu katika kuhakikisha kina Samatta wanazalishwa.
Tunaendelea kuangalia namna bora ya kuvisaidia vilabu viondokane na migogoro ya mara kwa mara, lakini pia viwe ni sehemu ya kuwalea wachezaji badala ya kuwa ni sehemu tu ambayo basi wachezaji wanakwenda tu hivi alafu basi inaishia hapo. Na ndio maana safari hii tunaweka mkazo mkubwa katika kuhakikisha kila klabu inakuwa na timu za vijana wadogo.
Kwa upande wake, rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF Jamal Malinzi ameelezea maana ya tuzo hiyo kwa soka la Tanzania.
Kwa hiyo kwa upande wa vijana, kwa Kiingereza wanasema hii ni inspiration. Yaani kwamba sasa hii ni changamoto kwa vijana wenzake, lakini pia ni jambo la wao kuweza kuona kwamba sasa wamepata mtu ambaye wanaweza wakamwangalia mbele yao wakasema na wao wanataka wawe kama yeye. La pili ambayo mimi naweza nikadiriki kusema kwamba ni kubwa zaidi ni kwamba sasa Mbwana Samatta amefungua soko la wachezaji wa Tanzania nje ya nchi. Leo unapozungumza neno Tanzania kwenye soka, jina la kwanza linalokuja kichwani Mbwana Samatta.
Naye meneja wa Samatta Jamal Kisongo amesema ushindi wa Samatta umedhihirisha kuwa Tanzania vipaji vipo, isipokuwa milango ndiyo imefungwa.
Kwanza, jambo la kwanza imeutangazia umma ulimwengu ya kwamba vipaji Tanzania vipo, ila milango tu imefungwa. Hicho ndio kitu kikubwa. Lakini pia imetoa taswira nyingine ya kwamba tumeingia kwenye zama nyingine. Lakini lingine pia taswira inayotoka ambao wachezaji wa Tanzania wajue ya kwamba wapo watu wamepita na vipaji zaidi ya Samatta, tena katika vipindi vya karibu tu. Kwa hiyo na wao watambue ya kwamba uwezo wanao, cha msingi tu ni kwamba waongeze nidhamu, wawe wasikivu, na vilabu watambue hilo, wafungue milango, wasiwafungie wachezaji ndani.
Vile vile kocha makipa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars Peter Manyika amewataka vijana wanaochipukia katika soka na wachezaji wote kuiga nidhamu ya Mbwana Samatta.
Mimi nasema kwa wachezaji wa Tanzania waige mfano yule mtu. Yule mtu anajitambua. Hata akija national team utamwona yuko tofauti kabisa na wachezaji wengine wote wa national team. Kwanza kwenye discipline ndio mchezaji anayeongoza kwenye discipline.
Mbwana Samatta amefanikiwa kunyakua tuzo hiyo kwa kumshinda mchezaji mwenzake wa klabu ya soka ya TP Mazembe Robert Kidiaba pamoja na mshambuliaji wa timu ya taifa Algeria na klabu ya soka ya Etoile du Sahel ya Tunisia Baghdad Bounedjah.